Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yarfa'illahu alladhina amanu minkum, anawanyanyua Allah subhanahu wa ta'ala wale walioamini miongoni mwenu, wale wenye imani ya kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakamwamini yeye kwamba ndiye Rabba, wakaamini kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam nabiyan rasulan, wakaamini juu ya dini ya Kiislamu, anna al-islama dina, ya kwamba Uislamu ndiyo dini ya haki. Kisha akaendana na yale ambayo hufungamana na imani hii katika kumwamini yeye subhanahu wa ta'ala na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake na siku ya mwisho, na wakaamini qadar, khairi na shari. Hawa wenye hii imani anawarufaisha Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwetu. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum, anawarufaisha kwa maana anawapandisha Allah wale walioamini miongoni mwenu, walladhina utul ilma, na wale waliopewa ilmu kadhalika, darajati, anawapandisha madaraja makubwa makubwa siku ya kiyama kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nasu ibadallah, aya hii ni miongoni mwa aya ambazo wanazitaja ahlul ilmi katika kubainisha fadhila ya elimu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, elimu ya kumjua yeye subhanahu, elimu ya kumjua Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, elimu ya kujua zile ibada ambazo unalazimika kwazo, ikiwemo kujua at-tauhid, ikiwemo kujua usulu sharia, misingi ya sharia katika masaili ya kiimani na mengineyo. Elimu hii ni elimu ya lazima kwa kila mmoja wetu. Yule ambaye hatomjua Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo Allah amejitambulisha kwenye kitabu chake, hatomjua Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amemtambulisha Mola wake subhanahu wa ta'ala, bila shaka mja huyo yupo hatiani. Kumjua Allah ni faradhi ya lazima, kumjua mtume ni faradhi ya lazima, kujua ibada ambazo zinakukabili ni faradhi ya lazima. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Tunakasema subhanahu wa ta'ala kwamba hata yule ambaye anataka kuwalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye anataka kujulisha juu ya kheri, yule ambaye anataka kutahadharisha juu ya shari, ni wajibu juu yake awe na msingi huu wa ilmu.